Inakadiriwa ya kwamba utajiri wa msanii Diamond Platnumz ni dola za Kimarekani milioni 12 ambazo ni sawa na bilioni 32 za Kitanzania. Inawezekana Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kabisa East Africa kuwa na pesa nyingi zaidi kuliko wasanii wengine, lakini pia inawezekana Diamond Platnumz ni msanii ambaye anamiliki makampuni na miradi mikubwa zaidi kuliko wasanii wengine katika industry ya Bongo Flava. So leo bwana, nataka nikusogezee utajiri wa Diamond Platnumz ambapo yeye mwenyewe anajiita Nasibu Abdul au Nasibu Nyange, vyovyote vile utakavyopenda kumuita. Lakini pia unaweza kumuita Mwambino kama anavyoitwa na Mwijaku, au iwe anavyojiita yeye mwenyewe kama Simba la Masimba Dangote. Leo nataka nikusogezee ule utajiri wote ambao anamiliki Diamond Platnumz na miradi yake yote. Niwapeleke kidogo nyuma, mwaka 2018, yani miaka 6 iliyopita, dalali mwanamke ambaye ndio official broker wa Diamond Platnumz alipohojiwa na Millard Ayo aliambia kwamba mpaka wakati huo alikuwa amezuia jumla ya nyumba 29, na hapo ilikuwa ni 2028, ambapo nyumba ya mwisho ilikuwa na thamani ya bilioni 1. Pia mwaka 2019 alinunua hotel iliyoitwa Valek Hotel yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo mwaka 2020 kutokana na janga la corona aliomba serikali itumie hoteli hiyo kama hospitali na karantini. Lakini pia mwaka 2021 Diamond Platnumz alizua gumzo baada ya kununua magari ya kifahari, ambapo alinunua gari aina ya Rolls Royce Cullinan SUV ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 2.1. Mwaka huo huo alinunua gari aina ya Cadillac Escalade ambayo ina thamani ya bilioni 1.5. Lakini pia bila kusahau ya kwamba gari hizi anazo mbili. Lakini pia mwaka huo huo 2021 Diamond Platnumz alinunua cheni yenye thamani ya pesa za Kitanzania milioni 120 na akanunua saa ya milioni 69. Na kufuru kabisa ni ile ya cheni ambayo alionunua mwaka jana, yaani mwaka 2023, yenye thamani ya dola 200,000, ambapo kwa pesa ya Kitanzania ni sawasawa na milioni 500. Lakini pia African Fact Zone ilithibitisha kwamba Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi kwa show zake, ambapo alikuwa analipwa dola 100,000 kwa show ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 200 za Kitanzania. Bila kusahau Diamond Platnumz ni balozi wa makampuni kadhaa ikiwemo Pepsi, Serengeti, Airtel pamoja na Coral Point. Na mwaka 2023 Diamond Platnumz alithibitisha ya kwamba analipwa na YouTube zaidi ya milioni 113 kila mwezi katika mauzo yake ya nyimbo. Kubwa kuliko zote, Diamond Platnumz anamiliki moja ya visiwa vikubwa kabisa vilivyopo Zanzibar, ambapo kisiwa hicho kina thamani ya bilioni 1.8. Pamoja na yote, Diamond Platnumz amefanya uwekezaji mbalimbali ambapo ni mmiliki wa Wasafi TV, Wasafi FM, lakini pia ndo mmiliki ama mwanzilishi wa record label ya Wasafi Classic Baby, yani WCB. Diamond Platnumz ni mmiliki wa kampuni za michezo ya kubashiri, yani Wasafi Bet na vitu vingine kama zile pale. So michongo ambayo anafanya Diamond Platnumz, mtu wangu, ni mingi sana. Ikitokea tuiorodheshe itachukua muda sana kumaliza michongo yake yote ambayo amewekeza kwa ajili ya kumuingizia kipato. Kingine ambacho nataka niwasanue, Diamond Platnumz atakuja kutangaza bidhaa mpya siku chache zijazo, maana mzigo umeshashuka kwenye kontena hivi karibuni. Juzi tu tumekuwa tukimwangalia Diamond Platnumz akiwa anashusha mizigo pale kwenye kontena, mizigo ambayo ilizua taharuki hapa katikati. Watu walikuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz anashusha. Tunavyomjua Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapenda sana kujaribu katika sekta mbalimbali ili tu kuingiza kipato, na kama kawaida tumemwona Diamond Platnumz ametangaza au amejitabiria kuwa tajiri namba 1 duniani. Ukitazama kwa jicho la kawaida, pesa ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz anaweza kuingiza kupitia sekta tofauti tofauti ambazo amewekeza ni kiasi kikubwa sana cha pesa, ambapo kwa mahesabu ya kawaida unaweza ukashangaa. Lakini pia Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anamiliki wafanyakazi au waajiliwa wengi zaidi, na kwenye upande wa malipo ni mtu asokuwa na shida kabisa, yaani hana mbambamba. Just assume kama wafanyakazi wote wa Wasafi Media na madancers pamoja na wasanii ambao wameajiriwa katika kampuni zake Diamond Platnumz wanalipwa kama wanavyopaswa kulipa. Just assume anaingiza kiasi gani cha fedha katika akaunti yake. Lakini pia mzunguko wa pesa ya Diamond Platnumz inawezekana ukawa ni mkubwa, yaani mishahara pekee ambayo anaisambaza kwa wafanyakazi wake wa Wasafi Media pamoja na wote pamoja na mabodyguard Na watu wote ambao wanafanya kazi naye ni kiasi kikubwa sana. So mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment, unafikiri utajiri na uwekezaji wa msanii Diamond Platnumz unaweza kumfikisha sehemu ya kuwa tajiri namba moja duniani? Mimi naitwa Jittuh One Time, naomba unipange hapo kupitia uwanja wa comments, then baadaye tutapita nayo kinyamwezi kabisa.